Amendments of what has been passed.
Kwingineko, mtazamaji, zaidi ya washauri 1000 kutoka kaunti za Samburu, Bungoma na Kilifi wamepewa mafunzo ya kutetea vita dhidi ya ukeketaji na unyanyasaji wa kijinsia chini ya mpango wa kuimarisha kinga na kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia unaofadhiliwa na serikali ya Kenya pamoja na serikali ya Ufini. Wakati mpango huo ukihitimishwa mwaka huu, katibu mkuu wa jinsia Anne Wang'ombe alisisitiza dhamira ya serikali ya kuendeleza athari zake kwa kuongeza ufadhili ili kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za kinga na majibu, haswa kwa wale walio katika mazingira magumu zaidi. Alizungumza hayo wakati wa kufungwa kwa kongamano, kwa mkataba wa kati ya Kenya na Finland wa GBV.
More than 3 years ago, we actually, in this very hall, we launched the Kenya-Finland bilateral program on strengthening prevention and response to gender-based violence in Kenya, and with a focus on three counties, Bungoma, Kilifi, and Samburu. And as I'm leaving in about 6 months' time, I'm very glad to see that the cycle is coming to a close and that I can see the fruits of our work together.
What has happened is that in Samburu and Bungoma counties, through the Kenya bilateral, Finland bilateral program, we've been able to train more than 1,000 counselors, more than 1,000 people who are now champions against FGM from across the counties.
We are committed to ensuring that we are going to build on the initiatives that have been put in place. We are going to ensure that the gains that have been made so far are not going to be lost. We are going to put some funds into this program. We are going to work together with even other development partners to ensure that we continue with this good work. We are grateful to the government of Finland for the work that has been done.
Zaidi ya familia 250 kutoka eneo la Kiziwi, kaunti ya Mombasa, wameonyesha wameghadhabishwa na uamuzi wa mahakama uliotolewa mnamo Novemba tarehe 20 mwezi Novemba mwaka jana wa kuwafurusha kutoka kwenye kipande cha ardhi cha ekari 4.26.